Tumsukume, tumsukume, tumsukume. Sasa.
Ladies and gentlemen, siku ya leo Kalonzo amemwaibisha Rais William Ruto na kufichua siri nzito. Hichi ni kitu ambacho watu walikuwa wanategemea sana kusikiza, right? Na kujua kiundani ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Kalonzo na William Ruto. Watu wamezungumza vitu vingi, watu wamesema kwamba kuna conversation ambayo imekuwa ikiendelea kisirisiri kati ya Kalonzo Musyoka na William Ruto. Leo Kalonzo Musyoka akifanya tour kule Makueni County ambayo yeye na Riggy G wameungana kuhutubia watu ambao wafuasi wao ambao wanawapenda kisiasa. Kuna vitu vingi ambavyo wamezungumzia na kikubwa ni kwamba Kalonzo amemwaibisha Ruto kwa kusema kwamba yeye hawezi kuungana na chama chake ama serikali hii ambaye ameita sio broad based government, lakini ameipatia jina ya blood based government, right? Hii inakuonyesha kwamba kuna conversation ambayo imekuwa ikiendelea kisiri kati ya Kalonzo na William Ruto, lakini inaonekana wazi kwamba Kalonzo ni mtu ambaye amekuwa akikataa kile kitu ambacho Ruto anamwambia. Hii inakuonyesha nini? Watu wamemsema Kalonzo kama ni mtu ambaye ni kigeugeu, mtu ambaye siku zote wanasema kwamba anaweza akageuka akakuwa watermelon. Hiyo ndo kitu ambacho watu wanasema, lakini sasa hivi tunaona very different picture of Kalonzo Musyoka. Sijui amefanya uamuzi gani, na pia tour hii ambayo imefanyika Makueni County imenionyesha, ime picture out 2027 itakuwaje. Ladies and gentlemen, thank you very much for always being a member of Madini Classic community. I hope you're doing well and this finds you in good health. My name is Madini Classic and welcome back to our YouTube channel. Ladies and gentlemen, nitakuomba support yako kiukubwa kusubscribe kwenye channel hii, nitakuwa nimepata support yako sana, lakini pia kama tayari umesubscribe, niseme asante kwako wewe ambaye siku zote unaangalia news zetu na kushare pia na wenzako ambao wanataka updates kama hizi. Now, ladies and gentlemen, kuna mama yetu ambaye tumekuwa tukimsaidia, anaugua kansa na ana maumivu makali sana, na ametuomba tumsaidie aende hospitali akaangaliwe kwa sababu alifanyiwa operation na ni kama damu imeclot na ndani. Mimi nilikuja kwenu nikawaomba tufanye challenge ya 150, lakini sasa hivi naomba tufanye challenge ya 100 kwa sababu tumebakisha kama around 10,000 Kenyan shillings, tumpeleke hospitali akaangaliwe. Lakini pia naomba usikize story yake yeye mwenyewe akizungumza, then we come back.
Mimi naitwa Lilian vile amesema, na mimi ndio mama mwenye naongea juu yake.
Mhm.
Nimekuwa na shida kwa muda mrefu. Nilikuwa na shida ya kansa ya esophagus na nilifanyiwa operation ya kifua. Sasa hiyo operation ya kifua na huku nyuma ilikuwa na uchungu sana, hata siwezi inama.
Mm.
Sasa nilirudi Kenyatta kwa daktari for check up.
Mhm.
Daktari aliniambia lazima nirudi tena wafungue tena wajue ni nini mbaya, juu ilikuwa inatoa damu.
Mhm. Hapo ni wapi?
Hapo ni hapo nyuma, ni hapo nyuma.
Mm. Mm, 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 okay. Mm. Yeah, naona. Mhm.
Sasa inatoa damu, hata kulala ni shida, hata kukaa siwezi kaa kwa muda mingi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio shida niko nayo na inanisumbua sana.
Mm. Mhm. Mhm. Operation ya kwanza yenye ulifanyiwa wapi na wapi?
Nilikuwa nimefanyiwa kwa tumbo na shingo, ukitolewa growth ya ile ilikuwa inanizuia kukula, na tena na hiyo ya kifua.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa hii ya kifua ndio imeleta shida sana.
Mhm. Mm.
Now, ladies and gentlemen, Lilian ana maumivu makali. Ukimwangalia kwa makini ama ukisikiza vile anazungumza, kiukweli anahitaji msaada wetu na kuomba wewe tufanye challenge ya 100 Kenyan shillings ili tuweze kumpeleka angaliwe afanye matibabu na tutasema asante. Now, ladies and gentlemen, kuna tour ambayo inaendelea Makueni County sasa hivi as we speaking, right? Na hii tour ni watu wa DCP na Wiper wameungana kutembea sehemu hii kumobilize na kuangalia wale wafuasi wao ambao wanawasupport kisiasa, alright? Lakini pia vile nimeanza kukuambia kwamba Kalonzo siku ya leo amemwaibisha William Ruto. Kuna baadhi ya vitu ambavyo amezungumzia. One, amezungumzia siku rasmi ambao wameteua kucelebrate Gen Z, akasema ni mwezi huu tarehe 25. Hivi wewe ukiangalia siku hiyo unaionaje? Unaiona kama ni siku ambayo maGen Z wataleta vurugu ama watacelebrate, watafurahi kujua kwamba serikali ya upinzani inawasupport na inawajali? Kando na hiyo, Ladies and gentlemen, Kalonzo Musyoka amezungumzia mambo ya ID, right? Amezungumzia mambo ya vijana kuchukua ID ili ikifika 2027, na amesema kwamba about 9 million Gen Zs ni watu ambao sasa hivi wamefika kwenye umri wa kuchukua ID na kuitetea serikali hii, right? Now, Gen Z wakasema vizuri kwamba sasa hivi wananyimwa ID. Hii ni njama ya Ruto kuangalia kwa makini kwamba hawa vijana wakipata nafasi ya kuchukua vitambulisho huenda kukakuwa vibaya. Lakini pia Kalonzo amezungumzia kitu kikubwa, akasema kwamba wataandika barua yeye, Rigathi Gachagua na wengine wengi wakina Eugene Wamalwa kwa ofisi za immigration na ofisi ambazo zinatoa hizi ruhusa za kupeana kitambulisho ili vijana hawa wapate vitambulisho. Right, ladies and gentlemen, sitaki nizungumze sana kwa sababu Kalonzo Musyoka ameongea yeye mwenyewe na amezungumzia vitu vingi ambavyo tutazungumzia zote, lakini kabla tufike hapo, naomba uchukue nafasi hii umsikilize Kalonzo kwa makini. Amezungumzia nini? I think ukisikiza speech ya Kalonzo inaonyesha kitu tofauti. Kalonzo amekuwa mtu ambaye sasa hivi naweza nikasema kwamba yuko very focused politically, kwa tofauti na kitambo. Kitambo ni kama ni mtu ambaye alikuwa na uoga, ni kama ni mtu ambaye hakuwa anajua ni direction gani anafaa kuchukua ama anafaa kuelekea wapi, okay? Lakini sasa hivi ukisikiliza Kalonzo akiongea kwa makini, unaona kweli kuna courage fulani ndani yake. Sijui courage hii imeletwa na Rigathi Gachagua ama hichi ni kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba ni yeye mwenyewe ameamua kwamba kama ni mbaya mbaya. Amezungumza na watu wake, amezungumza vitu vingi. Naomba nikupe nafasi hii umsikilize Kalonzo kwa makini.
Kabla ya kumwalika Eugene Wamalwa, kwanza msalimieni nendamba itu nisiokelele obanini vile tulimzika Brian 2023, na nakumbuka hata alikuwa nia yake ni asome afike university angalau akajengee mama yake kanyumba. Na hiyo nyumba, I want to thank governor, tulimjengea nyumba mzazi wa Brian, lakini aliuawa na risasi ya bunduki ya polisi 2024. Na hiyo wakati tulikuwa mimi na Raila na Eugene huyu na kina Martha Karua, lakini 2024 vijana Gen Z wakajitokeza, wakaenda mpaka wakaingia bunge. Wabunge wale ambao kazi yao ni kusema yes sir, wakakimbia wakaingia ndani ya tunnel, kwa sababu Wakenya walikuwa wanasema hatutaki ushuru. Wakenya walikuwa wanasema kufa driver, kufa makanga. Wakati huo watu wa Kenya walisema kama Ruto anataka kumfukuza Gachagua, basi muende nyinyi pamoja. Si tulikuwa tunasema hiyo? Tulisema kufa driver, lakini vijana wakaingia wakauawa, vijana Gen Z wakauawa. Nimeona Raila na Ruto huko upande wa Homa Bay, na Raila anamwambia Ruto ni lazima ridhaa zilipwe za hao watoto. Nikashangaa kwa sababu wakati watoto waliuawa 2023, na kumbukeni tumesaidia ndugu Raila miaka ngapi? 15. Nikauliza Raila, inawezekanaje Ruto na serikali yake wamalize watoto alafu naenda kuungana na wao? Na washukuru kwamba nyinyi mmekataa Kalonzo akiingia serikali ya umwagikaji wa damu. Hiyo inaitwa broad based government, tunaita blood based government. Hiyo ni serikali ya damu, sio ya damu. Wangapi wanasema ni serikali ya damu, hatuwezi kuingia. Kwa hivyo sisi tunatangaza kwa heshima vijana wa Kenya waliuawa na polisi mpaka dunia nzima ikasimama, na walikuwa wanabeba tu bendera ya Kenya, chupa ya maji na simu yao mkononi, na bado sasa hivi hakuna ambaye ameshikwa. Kijana mwingine anaitwa Rex Masai wa Machakos alikuwa wa kwanza kuuawa. Kwa heshima wa vijana, tunatangaza tarehe 25 mwezi huu, it will be a Gen Z day. Siku hiyo hakuna kazi tena. Wangapi wanatunga mkono hiyo? Vijana hoye! Vijana hoye! Juzi juzi the same serikali ya Ruto Msichana mdogo Rose Njeri, mtoto mdogo, akaandika tu amealikwa kutoa maoni juu ya Finance Bill 2025. Nako na watoto wadogo, akashikwa Jumaa, wakijua Jumatatu iliyopita ilikuwa public holiday kwa sababu ya madaraka. Mtoto mdogo, polisi wanaogopa, ama sio kuogopa, wametumwa na Ruto washike mtoto, si namna hiyo? Sisi tulienda kumtoa Njeri, tulienda mahakama, tulikuwa na huyu ndugu huyu Eugene Wamalwa na hata Chief Justice Maraga, tukaenda mbele ya mahakama, Njeri akawachiliwa. Na Njeri amesema hatarudi nyuma. Wangapi wanamuunga mkono Njeri? Ya mwisho, valavalo witwa kuma Mombasa mpaka Ilobi imekuwa ni mchezo. Kama wakati ule kwa tumekubaliana na Raila wakati ule, kama tungeunga serikali hii ingekuwa dual carriage by now, lakini serikali ya Ruto imechelewesha. Hata sasa kuna wawekezaji hawataki ndururu ya Ruto, wanataka tu wapatiwe license waweke dual carriage itoke Mombasa, inaitwa Usahihi Expressway. Ruto akichelewesha hii, tukiunda serikali na hawa ndugu wengine hapa, hii itakuwa priority number one, ndio uchumi wa Kenya ipanuke. Mwisho, chama cha Wiper, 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 jina sasa kwa heshima ya Gen Z, kwa heshima ya Gen Z tunasema WPF, maana yake Wiper Patriotic Front. Wangapi wanakubali hiyo jina mpya? Wangapi wako tayari kujiunga na chama? Mwisho, tuende tuchukue IDs, tuchukue vipande, tujiandae. Gen Z milioni 9, milioni 9, wanawanyima, wanawanyima, wanawanyima. Basi tutaonana nao. It cannot be. Hawawezi. Mimi naandika barua kwanza, nimeandika barua, nikirudi I think I have to sign it. Ndugu Riggy G, ndugu Eugene na ndugu Linturi. We are writing a letters of opposition to the Registrar of Persons and ask for the last 24 months tangu 2023 2024 ni Wakenya wangapi vijana wamepata ID? Kwanza ajibu hiyo swali, na tunataka tujue, ukiona kipande yako inasema wewe ni Mgiriama, ni Mkamba, ni Mjaluo, inaandikwa, si ni kweli? Tunataka tujue by communities ni wangapi vijana wameandikishwa. Na nimeona wamejaribu kidogo, wamesema at secondary school sasa, I hope they follow that. Yule mtoto wako form 4 lazima akitoka hapa atoke na ID. Akitoka na ID achukue kura, kwa sababu tume ya Ruto imewekwa ndani, sio? Hiyo tume ya Ruto tuko na dawa yake. Unajua tulikuwa tukisema ati wakihesabu tunahesabu, wakipeperusha tunapeperusha, wakiiba tunaiba. Safari.
Now, ladies and gentlemen, ukimsikiliza Kalonzo akizungumza, amesema vizuri kwamba they've been supporting Raila Amolo Odinga for 15 years, lakini kwa kumsupport Raila Amolo Odinga for 15 years hakuna kitu ambacho inaweza ikasemekana kwamba wamefaidika nayo, ama hakuna kitu ambacho inaweza semekana kwamba ni faida kwa kumsupport Raila Amolo Odinga, right? Na pia kando na hiyo amezungumzia William Ruto kusema kwamba yeye watu wanamtaka aungane na William Ruto. Jana watu wa UDA wakiwa sehemu ya Ukambani wakizungumzia siasa zao, kuna Farouk Kibet aliamka wakati alikuwa anazungumza na kusema kwamba anataka Kalonzo Musyoka aungane na William Ruto ili akuwe mtu wa maana kwenye serikali hii ama nchi hii. Alright, ladies and gentlemen, hii inakuonyesha kwamba kumekuwa na conversation ambayo imekuwa ikiendelea kati ya William Ruto na Kalonzo Musyoka. Lakini sasa hivi watu walikuwa wanasema hii kitu, watu walikuwa wanasema, nakumbuka kuna kipindi Morara Kebaso alikuwa anasema kwamba Kalonzo usiku wanakutana wanazungumza na William Ruto. Alright. Kwa mazungumzo ya Kalonzo amefichua kwamba Ruto ni mtu ambaye ametaka wakae pamoja wakazungumze, lakini yeye mwenyewe amekataa. Alright. Ladies and gentlemen, tumemwona Kalonzo siku nyingi kwenye hizi siasa ama hizi serikali, ni mtu ambaye sio mtu wa vurugu, sio mtu ambaye Ana sauti ya uchochezi, hata kitu kikifanyika, yeye ni mtu ambaye siku zote watu hawamuonagi sana kwenye kipao cha mbele kuzungumzia vitu fulani, lakini sasa hivi inakuwa tofauti kidogo. The kind of love watu wameonyesha Kalonzo Makueni akifanya tour hii inakuonyesha kwamba Wakenya ama watu wa Makueni ama Wakamba wameamua. Hii ni kitu ambayo hatuwezi tukaficha. Me and you, we can see this from the video ambayo umetoka kuiwatch sasa hivi. Idadi ya watu ambao wamejitokeza pale kumsikiliza Kalonzo, the way wana respond Kalonzo akiongea, inakuonyesha kwamba William Ruto hana chake hapa. Kalonzo Musyoka akona, let me say kwamba akona uhakika, yeah, akona uhakika kwamba watu wake wameamua this time round kumsupport, not unless kama itatokea Kalonzo Musyoka amue kuwa disappoint labda baadaye, kwa sababu unajua siasa ni mchezo mchafu sana. So pengine labda baadaye akiamua kugeuka na kwenda kusupport William Ruto baadaye, we never know, we can never tell. Lakini mimi naona kitu ambacho naona sasa hivi ni kwamba uamuzi ambao wa Kalonzo amechukua, watu wa Makueni, kitu ambacho Wakamba wanasema sasa hivi ni one term now. Baada ya hiyo pia Riggy G amepata nafasi ya kuzungumza na Wakamba, na kipindi Riggy G amepata nafasi kuzungumzia Wakamba, kumbuka Kalonzo amezungumzia mambo ya ID. Inaonekana kwamba sasa hivi trick ambayo William Ruto anatumia ni kuwanyima vijana ID, kwa sababu anajua vijana kiukweli hawatampigia kura kwa kile kitu ambacho kilifanyika juu ya Gen Z, hawa vijana hawatampigia kura. So sasa hivi vijana wananyimwa ID, wananyimwa kuchukua, wanakatazwa kuchukua ID. Okay, ni kwa nini wanakatazwa kuchukua ID? Kwa sababu wanajua vizuri sana sasa hivi vijana ni wengi ambao wana hasira, wanataka wapige kura na hasira ndo wamtoe William Ruto. So the trick is wanyimwe ID, wakuwe wachache ndio William Ruto afanye mchezo wake vile anazoea kufanya. Lakini trust you me, according to vile opposition leaders wanafanya siasa yao, inaonekana wazi kwamba they have a plan, but they should not forget who they are dealing with. Hiyo ndio kitu ambacho anasema kila siku kwamba hawafai kusahau wanadeal na nani. Now, wakati Rigathi Gachagua amechukua nafasi kuzungumza, ile kitu ambacho anasema kila siku ni kwamba Kalonzo ni mtu ambaye anadharauliwa na serikali hii. Kalonzo ni mtu ambaye anachukuliwa tu mtu wa kawaida na serikali hii. Kwa hiyo yeye ameomba watu wa Ukambani kumsupport Kalonzo Musyoka, na amesema kwamba ndo Kalonzo Musyoka waketi chini kwenye meza wanegotiate, wajue ni nani anapeperusha bendera hii, lazima pia kuwe na watu ambao wanamsupport. Lakini kiukweli umeona support ni kubwa sana. Msikilize Riggy G akizungumza.
Hapa ndio Emali, hapa ndio Emali. Riggy G amefika hapa na niko na maneno na nyinyi. Ate niko na nini? Muko tayari kwa maneno? Emali oye! Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuja kusikiza ground ya Emali. Emali mnasemaje? Emali mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Ni one term. Ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe mtu ya kutenga, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kudharau Wakamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Emali mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Huyu Kalonzo Musyoka ni kiongozi wenu, mnampenda, mnamheshimu, mungetaka tutembee naye pamoja. Tukiomba mtupatie yeye, tukatafute serikali, mtatupea. Kalonzo anatosha, hatoshi? Aendelee asiendelee? Sisi nataka kuomba heshima kwa huyu kiongozi. Sisi tunasema ndio huyu Kalonzo asonge, lazima aheshimike nyumbani. Kweli ama uongo? Akisema right, akisema left, chama yake ni gani? Sasa pahali nyinyi mnakosea huyu kiongozi, pahali mnamkosea huyu kiongozi wenu ni kumchanganya. Kama mnapenda kiongozi afaulu, mnampatia askari ya kutosha, na askari ya kiongozi ni watu ya chama yake. Mtamsaidia na viongozi wa Wiper.
Mtamsaidia na viongozi wa Wiper, kwa sababu ndio wakati na sisi kwa meza tukubaliane, lazima akuje na jeshi la. Na mimi nataka nikiwa hapa Emali niseme mimi mwenyewe na watu ya mlima tuko na shukurani kwa huyu kiongozi na Wakamba. Siku William Ruto alituaibisha akatutoa nguo uchi, watu ya Wiper walichukua blanketi wakatufunika. Watu Waito Moyaseo, nimekuja kusema asante, na sisi ni watu ya shukurani. Na mnajua nyinyi watu ya Emali, watu ya Makueni, nyinyi na sisi ni makazini. Makazini oye! Makazini oye! Makazini oye! Makazini wapendane wasipendane? Makazini wasikizane wasisikizane? Makazini wapendane wasipendane? Watembee pamoja wasitembee? Wapige kura pamoja wasipige? Cousins hai! Makazini hai! Makazini yangu mtatunga mkono na huyu kiongozi. Tutakaa pamoja, tutashikana, tutakataa kutenganishwa. Mimi nimeona huyu Kasongo jana ametuma watu hapa Kitui kumuingilia huyu kiongozi, na anakosea yeye heshima na jamii ya Wakamba. Anatuma mtu ya standard 6. Ni madharau, si madharau? Ati mtu ya standard 6 anamwambia Kalonzo ati aingie kwa Ruto. Mnataka aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka aingie kwa serikali ya wizi? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Sasa mimi nauliza, hii Kasongo unajua mimi namjua, si ndio? Si mimi ni kiboko yake? Si ni kiboko yake? Tupambane na yeye, tumsukume, tumsukume, tumsukume. Sasa nyinyi mtaamka mapema kumfukuza? Mtaamuka mapema saa ngapi? Ati saa 11? Ah, bana bana bana, mtachelewa nyinyi Wakamba, mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Afukuzwe asifukuzwe? Ya mwisho nichanue nyinyi kidogo, nimchanue, nimchanue. Amepanga kuja hapa na anabeba pesa na magunia. Ngoja kidogo, anabeba pesa na magunia. Pale kwetu alikuja, tukasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unazika ndovu. Ndovu azikwe asizikwe? Ang'olewe pembe asing'olewe? Sasa yeye akija, wacha nichanue nyinyi. Si muko na mambo yenu? Si yeye anakuja uongo? Kusikiza uongo ni bei kali sana. Kusikiza uongo bei kali. Wewe ukiitwa na chief ama assistant chief na mzee ya nyumba 10 atukuje usikize uongo ya Kasongo, umwambie ni sawa, lakini uniwachie shilingi 2,000 niwache nyumbani. Tumekubaliana? Tukifika hapo sokoni, Kasongo akija, ukiambiwa umpigie makofi aongeze 1,000. Tumekubaliana? Akisema ucheke umuoneshe meno aongeze 500. Harambee! Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Lakini watu ya Emali, hiyo pesa ya Kasongo mchungane naye, iko na damu ya Gen Z, si ndio? Gen Z mpo?
Ladies and gentlemen, mimi nawaambia siku zote kwamba Riggy G ni mtu ambaye akishika mic kuzungumza mambo yako kwisha, ni mtu ambaye politics zake ni maneno, alright? Now ladies and gentlemen, naamini kwamba umeisikiliza speech ya Kalonzo Musyoka, umesikiliza pia Riggy G akizungumza. Mimi nina swali kwako, kulingana na vile Kalonzo amezungumza, Kulingana na vile Riggy G amezungumza hivi kwenye comment section, niambie unaonaje siasa ya 2027 hivi tour hii ambayo inafanyika Makueni sasa hivi tukizungumza inakupa picha gani kama 2027? Labda wewe ni mtu ambaye unamsupport William Ruto, labda wewe ni mtu ambaye uko kwenye opposition party ambayo ni DCP na Wiper. Na kabla nisahau, Kalonzo Musyoka amebadilisha jina ya party chake ambacho amekiita WPF, I think ni Wiper Patriotic Front, kitu kama hiyo, na watu wamekubali. So wewe ukiangalia kwa makini siasa hii ama ukiangalia kwa makini tour hii ambayo inaendelea kule Makueni, unaona 2027 itakuwa aje? Ladies and gentlemen, kabla nikuache, nataka nikuache na proverb moja ambayo inasema kwamba do not buy with your ears but with your eyes. Ladies and gentlemen, let me say bye bye. See you on the next episode of the day.